Mno. Mimi ni kiongozi aliyekomaa, nimewahi kushinda kura maishani yangu mara 5. Kwa hivyo I know what to do. Ninamuhimiza nyinyi watu wetu, we respect our leaders. Today wamefanya interviews hapa town wakiwahoji walimu wetu for promotions, ndio kusudi wawe deputy principals ama principals. Kuna mwalimu hapa Kakamega ako deputy principal kwa national school, amefanya kama deputy for 10 years. Kuna msichana ako deputy kwa county school. Huyu mama amefanya interview mara 5, wamekataa kuwapatia promotion. I have asked Parliament to call the Minister for Education. He will come to Parliament next week. Atuambie hizi interviews walifanya hapa Kakamega, watu wenye waliajiriwa walitoka wapi, because hawajatupatia majina, wameweka tu kitu inaitwa TSC number. You did not elect me for me to support other people when they get and you people do not get. Hii tutafanya, and I am appealing to the President. Mr. President, sir, pull down the list of promoted teachers kwa sababu our people have been shortchanged and they are highly qualified. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bana beru. Bana beru balia ba Kakamega. Mimi jana kabla nikuje huku nimempigia simu na kuandikia barua waziri wa agriculture kwa maneno ya mbolea. Serikali ya Kenya imepeana mbolea Kenya yote, kila mkulima awe akinunua kwa shilingi 2500. Mheshimiwa Barasa, na wewe badala ya kuhamasisha hao watu waende wachukue Barasa, wewe unaleta yako ya kuuza 3840. Barasa ulimubei, we are going to arrest you for abuse of office. You have to respect public funds. Na Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Oparanya, the fact that you are not in office doesn't mean you have stopped being a leader. Mheshimiwa Oparanya, help me. Nisaidie kwa sababu siku yenye nimekuja kusema mambo ya mbolea hapa, siku hiyo nilienda na wajumbe wenzangu senators Bungoma, kwa sababu Mheshimiwa Lusaka alitusikiza. Saa hii tumeleta 80,000 bags of fertilizer in Bungoma, na hapa Kakamega Barasa amekataa kwa sababu anataka kuuza yake. Barasa ulimubei kukayaga kwani Bana Meru. Oh. Barasa, let me teach you this one. Kitu yenye utastahili kufanya ni kwamba vile umepata huko na pesa ya kuleta fertilizer na Ruto wako na fertilizer which is cheaper, wewe nenda ununue fertilizer yote ya 2500 ya kuja Kakamega, alafu upatie watu wetu free. Why are you selling?